Panga pia ninacho. Haya, karibu karibu, pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili, Bwana Yesu unastahili sifa. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yamebaki yale yale, Rogers Rua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Karibuni nyote mnaonitazama ili tukapate kuweza kuendelea kumhubiri Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaenda moja kwa moja kwa andiko Mithali 14 mstari wake ni wa 11. Kwa haraka tu.
Kitabu ni Methali mlango wa 14 mstari wa 11.
Mstari ni wa 11.
Nyumba ya mtu mbaya
Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa,
itabomolewa, bali hema ya mwenye haki
bali hema ya mwenye haki itafanikiwa.
itafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ya mwenye haki itafanikiwa. Hapa tunapata kuna vitu viwili, kuna nyumba na kuna hema. Hii yote ni mijengo, lakini nyumba ni ile imejengwa kwa ustadi, imeimarika, imewekwa kila kitu katika mtazamo. Lakini hema ni ile ambayo inaonekana kama dhaifu dhaifu. Lakini tunapata hapa kwamba nyumba ya mtu mwovu na hema ni ya mwenye haki. Sasa tunaambiwa kwamba hii nyumba itabomolewa na ile hema ya mwenye haki itafanikiwa. Tumsifu Yesu. Hapa inazungumzia nini? Tukija katika ufunuo wa Roho ni kwamba tukizungumzia habari za nyumba tunazungumzia ni imani, na ile hema bado inabaki ni imani. Lakini sasa katika ile imani ni kwamba yule ambaye ni mbaya ama ni muovu anatumainia vitu vya duniani, anatumainia mali za duniani, labda anatumainia mamlaka ya duniani, anatumainia mapato na utajiri wa duniani. Lakini sasa tukija katika hema ya huyu mwenye haki ni kwamba, kwa nini iitwe hema? Kwa sababu katika mtazamo wa macho inaonekana ni kama huyu mtu ni mdhaifu. Mtu yoyote aliyeokoka, kwa wale walioko duniani wakimtazama mtu kama huyu humuona huyu mtu ni mdhaifu. Lakini sasa tunaambiwa katika mtazamo ule wa udhaifu anaoonekana nao mtu mwenye haki, tunaambiwa katika udhaifu wake mtu yule ambaye ni mwenye haki ana heri, maana yeye atalindwa na atabakia, si kama yule anayetegemea vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiana kwamba lazima mtu akuwe ndani ya Yesu ndiyo ujiite umekamilika. Hauwezi kuwa umekamilika kwa sababu una vitu vya duniani, lakini ukiwa ndani ya Yesu, hata kama we unaonekana mdhaifu, unaweza kuwa umekosa pesa, unaweza kuwa umekosa mali, labda watu wanakudharau mtaani kwa sababu kila siku unaonekana ukishika mkoba wako unakuja kanisani, unaonekana mdhaifu. Lakini hema ya mwenye haki tunaambiwa kwamba itafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunahitaji tu kunyenyekea ndani ya Yesu, kwa sababu sio urefu wa mtu, hata akiwa futi 9 utamfanya aweze kuiona kesho mpaka Yesu apende. Mbarikiwe sana.
Amina, amina, amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Upanga ukiisha umefika. Pigia Yesu makofi mazuri. Umeelewa maana ya imani? Watu wa dunia wamejenga imani zao kwa vitu. Ana nyumba nzuri, ana vitu vyote vizuri, lakini mwenye haki kahema kake ni kadogo, lakini haki yake itabeba vyote. Pigia Yesu makofi.